Kupigana at least na wewe unaweza uka fight back. Kwa ukishafungwa hivi pingu nyuma, una uwezo tena, kwa sababu mikono katika silaha za kupigana, mikono ndo silaha namba moja nadhani. So pale kilichobakia ikawa ni kurusha kama huyo dogo, unaona Enoch anavyorusha miguu, unarusha sana teke at least kuzuia watu sita kwamba maumivu yapungue.
Yule jamani, yaani yule jamani yule. Jamani, nimwambia nimlipe tu jamani.
Ukirusha miguu huku anapiga sehemu nyingine ambazo zinakuwa ziko wazi, it's crazy.
Tulipe mama yako mwenyewe mkutano, unatulipa nini?
Akatokea mwana akatoa wazo tu tight miguu. Kutight miguu maana yake ni unachinja mbuzi. Wale jamaa wakatight miguu, wanakufunga na salt tape kama movies. Walinifunga na salt tape na kamba na ile ni kama sio bed sheet, ni kama curtains hivi, pazia ama shuka, ukiangalia ile material yake wanafunga yote. Kwa hiyo unafunga pingu afu miguu imefungwa. Kwa hiyo nikawa na shake tu mwili hivi, unafanya hivi. Akatokea mwamba mmoja, afu watu sita ni mwili nyumba. Akatokea mwana mmoja, na mimi nimejisahau eti mikono nimeweka nyuma. Akatokea mwana mmoja, ile kutikisika pia eti ikawa inamkera, yani kwamba kama hanipati vizuri. Kwa akakanyaga hii miguu ambayo kashaifunga, kama akanikanyaga hapa juu kwamba hata nisifanye hivi. That was crazy. Nimeona post ya Edo Kumwembe, kuna mstari ameongea vizuri sana, amesema kitu kama ni kama inategemea mwili wako unaruhusu vipi kupokea kipigo. Ndo maana mimi nikifikiria kuhusiana na Mdude Soka, Mungu nisamehe, siamini kama amesurvive. Si nishakuwa mhanga? Yaani ukishakuwa mhanga kuna namna unaona kabisa kwamba unaweza ukapoteza maisha katika mazingira ambayo hata sio haya watu wanaofikiria. Kwa mfano, let's say una asthma, pumu, si ndio? Amen, utoboi. Utoboi kwa sababu si watu wakatili, so they don't care. Babu, unaweza ukafungwa tu. Mimi nafungwa, unafungwa huku, unafungwa macho, unafungwa mdomoni, yani ile unataka umwambie kwamba sipumui. Sasa hiyo yani wewe jichukue mavitambaa, sina kitambaa ningekuonyesha. Jifunge funge tu kwa afu ongea, mdomo umefungwa masalt tape kama unavyoona movie. Kwa sababu na wenyewe pia si obvious wanajiprotect, wafanye mambo yao pasipo watu kuwaona, na wanahofia pengine wanaweza ka make noise, watu walioko close wakasikia ikaribu mission yao. Ndio maana wanakufunga mdomo usiweze kuongea, wanakufunga usoni ili usijue wapi unapopelekwa. Sasa imagine umeshafungwa fungwa hivyo, alafu kamata shingoni hapa kichwani, kichwa kinaingizwa huko chini ya siti ya gari, kwa sababu labda ukikaa hivi kwa gari watu walioko nje wanaweza wakashuhudia nini kipo ndani. Kwa hiyo unaingizwa huko chini ya siti ya gari, upumui vizuri, alafu mwana bado anakuwekea mguu hivi, yani kama anakushindilia hivi kwamba okay, tulia huko usije ukaleta mapepe hapo, tupo kwenye mpango kazi. Kwa hiyo unakuwa hata upumui vizuri, alafu na ile hofu panic. Wewe jijaribishe tu hivyo mwenyewe dakika mbili tu tatu. Alafu sio tu hiyo, yaani wewe nataka mwenyewe afunga tu macho. Hebu wewe fanya hilo jaribio, funga tu macho hivi bila kufanya kitu chochote, afu fanya hilo zoezi hata kwa dakika 10, uone kama akili haivurugiki kwa namna moja ama nyingine. It's crazy. Sasa ndo ufungwe hivyo siku nzima, sijui masaa 6 7. Nakumbuka mimi ile siku ya mwisho ndo jamaa anaenda kututupa Ununio kando ya bahari. Shafungwa miguuni huku, mikono imefungwa, mdomoni umefungwa, wapi usoni umefungwa. Kama kiroba fulani hivi. Beba Roma, tupa kwenye buti ya gari. Hapo ushapigwa kwa mwili kamata Emonai. Sasa imagine kwenye buti ya gari mnaingizwa kwa kurushwa, alafu mnapandiana yani juu kwa juu. Yani si unaona kama vile ambavyo unaweza ukarusha matunda ama gunia sijui la simenti ukalirusha, ndivyo ilivyokuwa. Rusha ya kwanza, rusha ya pili, rusha ya tatu, rusha ya nne, funga buti ya gari, washa gari. The way mlivyopandiana pandiana, mlivyobebana na mmefungwa hivi, kwa hiyo huwezi hata kumove kwamba huyu kanilalia kwenye pua huyu. Una afya iko weak, unatoboa vipi hapa? Kwa sababu buti ya gari hata mkiingia tu kiutaratibu ni kasheshe, kwamba tuingie mmoja mmoja, hewe lala kwa huku, lala kwa huku, mtu nne, hiyo tu ni struggle. Sasa ndo muingie bila utaratibu. Una maradhi kama hayo, unadhani unatoboa vipi? So nikionaga matukio kama haya nawazaga kuna mtu anaweza akafa tu, kwa sababu kuna kingine, kuna panic, mapressure haya kutokana na vitu hujavizoea. Then kwenye panic unaweza ukawa too aggressive. Umeelewa vizuri? Ukiwa aggressive inabidi na wenyewe watumie nguvu kubwa kukudhibiti wewe. Sasa kwenye nguvu kubwa kila mtu ana utashi wake.
Panic ile unaweza ukawa very aggressive na wenyewe wakatumia nguvu kubwa, bam, na wamekuchukua katika mazingira haya, hawezi kurudisha. Natengenezaga hizo scenario nikiona matukio kama yanakuja, so usiombe ikukute. Imagine mimi nimepigwa hivyo halafu wakaniacha. Jumatano usiku hiyo ndo kimenuka huko, watu mnapiga makelele, posti Roma nini na nini, ndo kimenuka. Nilivyotoka ndo nahadisiwa, so na mimi na compare na nilivyokuwa ndani. Alhamisi asubuhi wakaamka na mimi. Sasa ogopa sana, umepigwa alafu umepigwa afu ukaachwa kama masaa 6 7 5, I don't remember exactly. Kwa kama yale maumivu yanapoa poa, afu asubuhi na umelalia sakafu ile baridi, unakuja kuamshwa na kipigo mara tatu ya kile ambacho umepigwa jana usiku. Tena hiyo asubuhi nakumbuka eti unamwona wewe Enoch, rudi kwa Enoch. Unaona hapo anapigwa amefungwa mikono. So unaona anarusha miguu ndo silaha yake, sawa? Kwa hiyo ukirusha miguu ukijichanua chanua anapiga huko kwenye mapaja, umizwa kote. Mimi nilikuwa siwezi kukaa, mwili wote umeharibika. Picture umeona pictures mabaka mabaka manini. Damu kibao navuja. Kwa hiyo walivyoona narusha miguu wakanifunga miguu. Asubuhi jamaa amekuja na wazo kwamba huyu Roma jana akapiga sana makelele, na eneo tulokuwepo nadhani ni kuna nyumba nyumba hivi, kwa hiyo pengine kelele walikuwa wanahofia zitasikika mbali. Kwa hiyo jamaa akaja na idea kwamba huyu sasa tumfunge mdomo, yaani wakati tunampiga tumpige huku tumemfunga mdomo. Kwa hiyo asubuhi mmoja wao akaja na wazo tumpige salt tape huyu. Kwa hiyo nikazungushwa salt tape mikupo kama mitatu minne hivi, pap, ndo kama movie. Sasa binadamu ukimpiga akilia au akitoa sauti ndo kama anapata relief. Wengi wanachukulia poa na wengine haiwagusi kwa sababu hawajawahi kuwa tortured na chochote kwenye haya maisha. Utakuta kuna mtu haimgusi, hajawahi hana mtoto, mama yuko hai, baba yuko hai, hajawahi kufiwa na mtu yote mkubwa, ile unajua ile the spouse ama the siblings ama parents, whoever katika familia, wale watu wakubwa hajawahi kufiwa. Kuna namna naelewa lugha za watu wengine, inaweza isiwaguse sana, au hajawahi kuwa tortured. Kuna mtu anaongea hajawahi kulala hata polisi siku mbili tatu, akaona ile stress ya kulala mle ndani, alafu unaona hamna yote anakuja kukutoa siku mbili tu tatu, unaweza ukarudi huku uraiani, tukaungana wote tukawa tunaongea lugha moja.
Wewe unadhani kwa mfano mtu kama Sativa kwa yale aliyoyapitia na hiki anachokifanya mtandaoni, each and every post anatema nyongo kwenye comments, anatema nyongo, wewe unadhani mtu kama mimi na feel vipi? Namuelewa vizuri tu, kwa sababu wote tunaongea lugha moja, na siwaelewi wale wanaomwambia kausha, sivyo, unakosea, unakosea. Kwanza inakuwa kama ndo njia yetu ya kuheal, kwa sababu wenye jukumu la kutupa relief hawatupi hizo relief, badala yake wanazidi kututorture, wanaenda kutonesha makovu ya vidonda vyetu kutokana na kauli zao na maamuzi wanayoyafanya. Matukio haya yanatokea, tuna expect kiongozi atoe mwongozo ambao utaonyesha hafurahishwi na haya matukio, hataki endelee kutokea,
anakemea hasa yale maeneo ambayo yananyoshewa sana kidole kuhusika na haya matukio, na yapo matukio ambayo ushahidi wake uko wazi tu, lakini kiongozi huyo akisimama, badala atupe faraja, kwanza picha inaanza anadogosha mchongo, yani anadogosha haya matukio kwamba sio tukio kubwa sana, yani labda kwa sababu haijaondoa uhai wa majority, ni mtu mmoja, ingawaje hiyo ni definition pia kwamba hatuthamini uhai wa mtu mmoja pasipo kujua huyu mtu mmoja aliyepotea nyuma yake ana watu wangapi, au huyu mtu mmoja aliyepotea on a future anaweza akaja kuwa, angeweza kuja kuwa nani hapo baadaye, ambao angesaidia pengine kundi kubwa. Hatuna definition hiyo, labda pengine kwetu sisi. So kauli zao zinakuwa hazitupi faraja ile ambayo tuli expect kutokana na matukio ambayo yanatukuta. Ata wa glorify vyombo vya usalama viko imara, vinafanya kazi yao perfect kabisa. And sometimes wanakwenda very extra mile kwa kuwapa promotion hawa watu ambao wamekuwa wakinyoshewa kidole kuhusika na haya matukio, wanawatoa kwenye cheo A wanawapeleka kwenye cheo kikubwa zaidi. Imagine wewe unaona kabisa fulani wakati yuko position fulani tu ndo akafanya unyama huu,
Sasa hivi ndo ameenda kuwekwa pale, na we ni muhanga, inakuchoma kiasi gani? Kwa hiyo unaona kwamba ni okay, matukio yataendelea kuwa tu mengi. Unakuta kiongozi anahojiwa, picha linaanza kwanza, anakataa, ni kama hajui hicho kitu, anaulizwa kutekwa, yeye anaenda kwa definition. Unajua, usichanganye kutekwa na kupotea. Wengine wanapotea ni kama wanatoa majibu mepesi kwenye hoja nzito, majibu yao yanaenda kuwa vidonda kwa wafiwa, wahanga, na kiukweli inaumiza mno.
So najaribu kushare experience kuhusu mkasa wangu mimi kwa ufupi, ili message kama hizi ziende kusaidia mambo yaishi kabisa, na wewe usiwe mhanga unayefuata. Wote tuishi kwa amani kama watoto na familia zao ambavyo zinaishi kwa amani.
So na feel navona Enoch, na narudi kwenye ile post inayosema ya Edo, I think hey, ni Mungu tu. Mungu hajapanga safari yako itimie, hiyo hiyo hiyo, no doubt, that's it. Lakini sasa tukija kibinadamu, kisayansi, ndo tunasema hiyo miili mingine labda iko strong, unajua vitu kama hivyo. Tunajaribu kutoa hizo assumptions kwamba labda mwili uko strong, the same as to sativa, mambo ya Mungu tu, you never know. Lakini unapigwa. Angalia picha zangu za nguo, hiyo ni siku ya ile siku ndo nimeshatoka, kesho yake hizo nguo before zilikuwa hivi. It's crazy. Nitasimulia wakati mwingine. So tuungane pamoja kutetea haki na tuwasupport wale watu ambao wanahubiri injili ya haki, kwa sababu the more tunavyozidi kuwasupport ndio itatusaidia hata wao watakuja kutupigia kelele sisi, tofauti na hawa ambao ni jukumu lao kusimamia na kutetea haki then hawaitekelezi.